Simu asubuhi ya leo, lakini Mungu alitenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Shiro aliamka usiku saa 11 anagaagaa, anatambaa na vitu, hasikii vizuri, lakini nikazikemea na nikaziambia ziende, lazima nitaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema ya kwamba lazima ataenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata akikuja hakuwa anasikia vizuri, lakini ilikuwa imemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Bwana kwa haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutapata neno la Bwana juu ya kustahimili majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tuliambiwa ya kwamba tumefunguliwa, na sasa ni wakati watu wengi hapa wanapitia mambo mengi, na ni kwa sababu Mungu alitunenea na akatuambia ametufungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni lazima tuhistahimili haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno katika kitabu cha Wakorintho 16 mstari wa 13. Korintho wa kwanza 16 mstari wa 13. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba tukeshe na tusimame imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine au mambo mengine tunayopitia wakati huu, si wakati wa kulala, bali ni wakati wa kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo mengi huwa yanafanyika wakati wa usiku ambao kuna giza, na wakati kuna nuru ama wakati wa mchana hutaona mambo mengi yakifanyika. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tukitaka kushinda majaribu lazima tukeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kushinda majaribu kama uombi. Bwana Yesu asifiwe. Utakesha kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame imara na tukeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna wakati utaweza kustahimili ama useme umeokoka na uliokoka ukaombewa ukakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukue. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto akizaliwa huwa anakuwa. Nasi wakati tunaokoka hatustahili kukaa tu hapo tuseme ya kwamba tuliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili tukue kama vile mtoto anakuwa, ananyonya kwanza, alafu kuna miezi ambayo inafika anaanza kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wakati uliokoka, wakati huo ulikaa kwanza, lakini uliendelea kuhubiriwa na kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unastahili kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tukeshe. Bwana Yesu asifiwe, na tusimame imara. Ukitaka kushinda majaribu lazima usimame. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yasikuweze. Kwa hivyo inafaa usimame, ushike neno la Mungu, uombe, kwa sababu huwezi shinda majaribu bila kuomba. Na jambo kubwa ambalo unastahili kufanya ni kuomba, na mengine majaribu huwezi kuyashinda bila fasting. Bwana Yesu asifiwe. Bila kufunga. Kuna majaribu ingine inataka kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ufinye mwili wako ndio uweze hata kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo mengine wakati unapojaribiwa unapata shame ama aibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata rejection. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako wa kuamuka na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ujikaze kiume, uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, kwa sababu hata Yesu alijaribiwa. Alikuwa mwana wa Mungu, lakini Alishinda majaribu, na alishinda kwa sababu alikubali vile alivyoambiwa akuje hapa duniani na akufe kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya shida zetu. Akabeba haya yote, akabeba magonjwa, akabeba matatizo mengi yetu, na akakubali na akakufa pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi ni tusimame imara, hata kama tunaona Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alikuwa anafundisha watu, na baada ya kumaliza kufundisha na kuhubiri alikuwa anapanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huko mlimani hakuwa anaenda kulala, alikuwa anaenda kukesha akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia wanafunzi wake, mbona mumelala? Kwani mumelala? Amkeni muombe. Bwana Yesu asifiwe. Nami asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo nawaambia, mkitaka kushinda majaribu lazima muamuke. Bwana Yesu asifiwe. Muamuke katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pahali hauwezi shinda majaribu bila kuomba, na majaribu mengine lazima tufast. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niwaambie, ukitaka kukua au kushinda majaribu mengine, kama ulikuwa una fast 6 to 6, jaribu 12 hours. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ingine inataka ujifinye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una fast one day, fast jaribu 2 days, huwezi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kujaribu kushinda muovu shetani na majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimpenda na akamtii sana, lakini kuna sehemu ambayo alijaribiwa ya kukosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na alikaa miaka mingi bila mtoto, miaka ikaenda, lakini Ibrahimu aliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuona hiyo ni sababu ya kukosa kumtumikia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unateswa, au usione kama Mungu amekuacha, ama uone kama unaonewa, ama ushindwe, kwani niliokoka, haya ndiyo mtu ambaye ameokoka anayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Utapitia yote. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kujaribiwa, Mungu haangalii kama wewe ni pasta ama wewe ni tajiri ama wewe ni maskini. Kila mtu anapitia majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo gutiramakania, haijalishi wewe ni nani, haijalishi kama wewe ni mkuu, haijalishi unaendesha magari mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione ati unaonewa, usione wakati mwingine mtu anaona kama ametenda dhambi, lakini wacha nikwambie si dhambi umetenda, so that you can, yani uingie katika level ingine, lazima upitie mambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo labda umekuwa ukiomba na ndio uyafikie, lazima upitie. Bwana Yesu asifiwe. To get another level. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupate neno katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao na kutazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli. Wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri Wacha tuanze tena. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao na kutazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapana makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni, simameni tu mkaone mkono wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hawa wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati wana wa Israeli wametoka kwa sasa, Farao amekubali watoke katika Misri na wamefika jangwani, na sasa wanaona pia Wamisri wanawafuata, na wakawa wanamlilia Mungu, na pia wakamwambia Musa ya kwamba kwani hakukuwa makaburi Misri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona hawa wana wa Israeli wakasahau mambo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya Misri. Hata wakati huu wamefika jangwani, anaweza kuwatendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuona Mungu anaweza kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa wanamlilia Mungu, wako katika jangwa, hii ni bahari iko mbele yao, wakaanza kumulilia Musa, sasa tutaenda wapi? Sasa tutafanya nini? Ndio hawa nyuma, kwa nini huku wacha tuwatumikie? Wakawa wanagunungunika, wanamnungunikia Mungu. Na Musa akawaambia, msiogope, simameni mkaone mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nami adhuhuri ya leo nawaambia kwamba watu wengi wamefika jangwani. Jangwani hakuna furaha pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapana furaha. Kuna mambo mengi katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika jangwa ni mahali ambapo unapitia mambo mpaka unashindwa, is it me ama ni mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, usimame uone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni jangwa ya namna gani, haijalishi bahari inatoshana namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chini inaendelea na kusema ya kwamba 15, endelea. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa na Bwana, kwa nini unanililia? Kwa nini unanililia? Kwa nini unanililia? Endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia matatizo ama shida isikutume uachane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, Mungu atakupigania. Endelea, Mungu atakutetea. Endelea, usiogope. Bwana atakutetea kama vile alitetea Danieli, hata wewe utatetewa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele, wacha kuona bahari iliyo mbele yako, wacha kuona uko katika jangwa. Endelea kuomba, endelea kufunga, endelea mbele, songa mbele, wacha kuona matatizo. Mungu wako atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakumwachilia Danieli, kwa nini wewe akuachilie? Kwa nini usimame na yeye akuachilie? Mungu hatakuachilia. Anasema uendelee, endelea mbele, uone wokovu wa Bwana, uone Bwana atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakwambia asubuhi ya adhuhuri ya leo uendelee mbele, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Asifiwe. Utavuka katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Utatokezea ukimtumainia Bwana. Kwa hivyo ni lazima ushinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Unaweza jaribiwa na mambo mengi. Unaweza jaribiwa na kazi. Unajaribu kumwomba Mungu kazi, unaona ai, huu Mungu ananisikia kweli? Lakini wacha nikuambie, anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Anataka uone utafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia leo anakusikia, uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, endelea. Anajua na anasikia, lakini anataka uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Uendelee mbele, uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye tunaona alikataa, wakati mwingine Kimani alisema tu tabirie hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kimani ulikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alianza na neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mtu kama Eliya na Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili 1. Elisha wakati aliteuliwa ama Eliya aliambiwa aende akamteue Elisha, na Eliya akawa anamfuata Elija, na Elija alikuwa anajua sasa anachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Elisha alikuwa anaambiwa, kaa hapa, Mungu amenituma Yorodani, kaa hapa, Mungu amenituma Betheli, kaa hapa, Mungu amenituma Yeriko. Elisha hakukubali, alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo hali ambayo unapitia isitume umwache Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kama Elisha alikataa na akaendelea kufuata Elisha, akaendelea kumfuata, akaambiwa kaa hapa. Wanabii wanatokezea, wanamwambia Elisha, unajua bwana wako anachukuliwa leo. Nawaambia nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe inyamazishe hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Inyamazishe na uiambie ya kwamba Mungu wako anaweza kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Nyamazisha hiyo hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Elisha kama angekaa hapo hangepata kile alichopata wakati Elija alipochaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae hapo, usikae hapo pahali pamoja. Ukae useme ninapitia tu, ninapitia tu. Ukiona hii hautoki katika pahali pa, jaribu jambo lingine. Kama ulikuwa unaomba, jaribu fasting. Ukiwa ulikuwa unajaribu siku moja, jaribu mbili ama tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona bado, toa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kama unashindwa kuomba ama fasting, unaweza toa mbele au baada ya fasting. Bwana Yesu asifiwe. Naye utaona Mungu akikupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikubali kukaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutapata neno katika kitabu cha Timotheo wa pili 5. Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa sababu Timotheo wa pili 2:5. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhinda shindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wakimbiaji wanapokimbia, mtu hawezi tunzwa taji ama tunzo kama hajashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nasi adhuhuri ya leo lazima tushinde majaribu ndio Mungu aweze kutuingiza kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuishinde ndio tuweze kutunzwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni letu tukaze mwendo, ni letu tushikilie imani, ni letu tujikaze kiume, ni letu tuombe, ni letu tukeshe. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Pata neno lingine katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 5. Yeye ashindaye atavikwa hivi mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ashindaye, si yeye ambaye ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye atashinda majaribu, atavikwa mavazi meupe, wala hatafuta jina lake katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu atakayevumilia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mawimbi na yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuja kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umelia miaka mingapi, lakini Mungu anakuja kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuyashinde majaribu, nasi tutaona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aweze kuwabariki. Na kabla sijamaliza,